Ni katika barabara kuu kutoka jiji la Nairobi kuelekea mji wa Uganda, barabara ambayo wateja wengi hutumia ikiwa mahala pema pa duka hili la jumla la Tuskeys mjini Eldoret. Lakini leo hii wafanyikazi wa duka hili wamebaki nje baada ya kuamriwa kubaki nje ya duka hili kubwa likifungwa kutokana na malimbikizi ya madeni ya zaidi ya miezi 5.
Tumefunga Tuskeys supermarket kwa sauli ya rent, kutalipa rent ya 14 million. Tuliwapea masiku 14, wakaomba one week more, hawakufanya kitu chochote. Leo tumekuja kuifunga ndio wajue ya kwamba wako na deni ya rent.
Licha ya kuwa na bidhaa ambazo huenda zikaharibika, wasimamizi walisalimu amri baada ya kushindwa kuwashawishi wenye jengo hili jinsi ya kulipa madeni.
Hawajawahi kudefault. Hii ndio mara ya kwanza wamedefault kutalipa rent. It's almost 4 to 5 months.
Wafanyikazi wakibaki kuduaa na kupoteza kazi licha ya kutolipwa mishahara kwa miezi miwili mtawalia.
Sisi wenyewe hatujalipwa mshahara. Secondly, pia tutakosa kazi juu saizi tunajua hakuna kazi kwingine. So ni hapa ndio ni tegemeo letu. So nilikuwa na haja hao wenyewe kwanza, wakati watalipa landlords, pia waanze na sisi juu hata wakilipa hatuna morali ya kufanya kazi bila mshahara.
Kwa sasa kufuli hii itabaki kuwa kama bawabu na angalau wasimamizi kuomba dua la kufunguliwa kwa duka hilo la jumla. Juhudi zetu za kutaka kuongea na wasimamizi wa duka hilo hazikufua dafu baada ya kudinda kuongea nasi. Baadhi tu ya changamoto ambayo inakumba biashara wakati huu wa COVID-19, duka hili la jumla likifungwa. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.